Kikuu ilipoungua moto kipindi fulani ni mfano mmojawapo. Tumekuwa na mifano kadhaa ya serikali kuomba msaada wa mashirika au taasisi za kiuchunguzi za nchi za nje pale ambapo ilikuwa inazishinda mamlaka za kwetu.
Mheshimiwa Lema alidokeza kidogo kwenye tukio lako kwamba kabla ya tukio kutokea ulipata warning, ulielekezwa na Mheshimiwa Gwajima, na hili swala limesambaa kidogo kwenye mitandao hivi karibuni kwamba Gwajima alikushauri kwamba usiende mahala fulani, na hii ilikuwa inaashiria kwamba Gwajima kuna jambo alikuwa analifahamu. Unalizungumziaje hili swala, lina ukweli wowote ama liko katika sura gani?
Hapana, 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 hapana. Gwajima hakunipa mimi taarifa yoyote yoyote, isipokuwa kuna watu wa ndani ya CCM, serikali, wakubwa ajabu ambao waliniambia kabla sijashambuliwa, waliniambia kwamba Mheshimiwa Lissu, chukua tahadhari, kuwa na tahadhari. Mmoja ni mtu mkubwa sana katika CCM, sitamtaja jina, aliniambia hivi, please be careful, we are dealing with a madman here. Tafadhali tahadhari, tuna deal na kichaa. Sasa niliposikia ile hotuba ya faili la Bembe ya Anthony Diallo siku zile, nikakumbuka maneno niliyoyaambiwa na CCM mkubwa sana. Naomba nisimtaje jina, lakini aliniambia be careful, we are dealing with a madman. Walinipa tahadhari. Bwana angalia, angalia bwana, angalia. Sasa nilikuwa nawauliza, jamani, nifanyeje? Nichukue tahadhari gani sasa? Nijifungie nyumbani kwangu nisitoke kabisa au nifanyeje? Yaani tahadhari ni kufanyaje? Yani niwe na jeshi la kunilinda usiku na mchana? Huo uwezo utaupata wapi wa kuwa na jeshi la ulinzi la nani? Au ni nyamaze nyamazaje kwa mfano? Kwa hiyo kulikuwa hizo taarifa hizo za namna hiyo ambazo nilizipewa kabla ya nini ya shambulio. But ningekuwa najua watakuja lini na saa ngapi na ni akina nani, ningekuwa na actionable intelligence, ingekuwa rahisi kujilinda perhaps, lakini sikuwa na tano, na hiyo actionable intelligence. Kwa hiyo siku zaidi ya kuambiwa tu nichukue tahadhari. Na mnakumbuka nilisema kwamba wananifuatafuata kila nikienda huku kuna gari inanifuata, na nikaitaja kwa jina hiyo gari iliyokuwa inanifuata. Sasa niliwakaba St. Peter's siku moja, wakashindwa kufanya nini, kukimbia. Nikaisema kwenye press conference. Na waziri wa mambo ya ndani wakati huo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akasimama hadharani akasema hizo taarifa ni uongo kwa sababu hiyo gari kwanza iko Arusha. Mimi nazungumza gari ambayo inanifuata kila siku na nimewakaba St. pale karibu na nani na hoteli ile Courtyard ya St. Peter's. Namba ya gari nimewapa, aina ya gari, rangi ya gari. Alafu waziri akajibu hadharani kwamba hiyo gari kwanza haiko Dar es Salaam, iko Arusha.
Matokeo yake wiki chache baadaye nikashambuliwa. Kwa hiyo
Nirudi kwenye siku ya shambulio, kuna maneno mtaani baada ya lile shambulio la kwako Dodoma pale, kuna maneno mtaani, kuna maandalizi ya msiba yalikuwa yanaandaliwa Singida, kwamba huyu sasa akishashambuliwa moja kwa moja aelekee Singida akastiriwe. Hilo la mtaani sijui unaliongeaje?
hilo la siku ya kushambuliwa nilikuja kuambiwa, hii ni taarifa nilikuja kuipata na sitataja jina kwa sababu nikitaja majina watu wataumia sana, watu wataumia kweli kweli, kwa sababu majina yenyewe sio majina madogo, ni majina makubwa tu. Kwa hiyo nivumilie, sitataja majina. Nilikuja kuambiwa hivi, spika alipelekewa maelekezo, Spika Ndugai kutoka Ikulu kwamba akifa hakikisheni ndani ya masaa 3 ameshazikwa. Sasa kwa msiofahamu Dodoma na Singida Mashariki na Ikungi, ni umbali kama ni kilomita 190 kutoka Singida, kutoka Dodoma mjini, na ukiwa na gari kama walizonazo basically ni masaa mawili, masaa mawili na nusu, matatu thereabout. Well, the order was akifa hakikisheni anazikwa muda mfupi iwezekanavyo, kwa vyovyote vile asiletwe Dar es Salaam yaliko makazi yake, na vile vile kusiwe na shughuli bungeni. Mnafahamu kwamba mbunge akifa huwa kuna utaratibu rasmi wa namna ya kumwaga mbunge aliyefariki. Unaagwa kwa heshima za bunge, na jeneza linafunikwa bendera ya bunge, na vile vile utasemwa semwa kwa mambo mazuri uliyoyafanya wakati wa uhai wako. Watasema pengo lako halitakaa lizibwe, na maneno mazuri kama hayo. Kwa the order was hayo yasifanyike, hakikisheni anazikwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hicho ambacho nilikuja kukiambiwa baadaye na mmoja wa watu wakubwa na huko ndani. Kuna mwingine aliniambia kwamba kabla hata mara tu baada ya kushambuliwa, kabla hajajua, alipigiwa simu akaambiwa kanusha kwamba serikali husika. Akauliza nikanushe nini? Akaambiwa hujasikia Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi na anaanza kufa. Kabla hata hajasikia call ya kwanza inaambiwa kanusha, na toka huko huko kwenye ikulu ya mwenda zake. Kwa hiyo kulikuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa nimekuja kuiambiwa baadaye.
Nafikiri katika mazungumzo haya ni wazi kwamba kila mmoja wetu anakubali kwamba viongozi wa kidini na taasisi za kidini zina wajibu wa kutimiza katika masuala haya ya kisiasa. Nafikiri hiyo ndio consensus.
Sawa sawa.
Kitu ambacho nafikiri kinahitaji majawabu na mjadala zaidi ni hatua gani tuchukue tuhakikishe kwamba viongozi na taasisi zetu za kidini zinatimiza wajibu wao wa kusema pale ambapo kuna haja ya kusema.
Nimefurahi kwamba wengi wamezungumza kwamba hii kusema kwamba sisi ni taasisi za dini hatuingii kwenye mambo ya siasa ni namna ya kujificha tu ili kukwepa kutimiza wajibu wao. Nafikiri viongozi wetu wanahitaji tuwatie moyo, wanahitaji kutiwa moyo, kuambiwa kwamba wakisema hawakosei, na sio kwamba wamekuwa wakimya miaka yote zama zote. Tukiangalia hata katika historia ya hivi karibuni, viongozi wetu wa kiroho na taasisi zetu za kidini zimezungumza hapa na pale. Mnakumbuka waraka wa maaskofu Katoliki 2017 ilikuwa waraka wa maaskofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri wa mwaka huo huo, waraka wa zile nyaraka mbili za Kwaresma.